Ndugu viongozi wa siasa, hadi tarehe 26 mwezi Oktoba 2017 jumla ya vyama 13 vya siasa vilikuwa vimewateua wanachama wao kuomba nafasi ya kugombea udiwani, lakini baada ya pingamizi kushughulikiwa tarehe 26 wakati wa uteuzi imebakia vyama 12 ambao ni sawa na asilimia 63 ya vyama vyote 19 ambavyo vimesajiliwa. Kwa jumla ya vyama 12 vimesimamisha wagombea, na kama nilivyosema wanaume ni 141, wanawake ni 11. Jumla ya wagombea wote sasa ambao kwenye kampeni ni 152 kwenye kata mbalimbali. Mgombea ambaye alikuwa pingamizi na pingamizi lake likatupwa anayo ridhaa ya kuweza kukata rufaa tume. Kwa jumla ilipokea jumla ya rufaa 16. Na kwa mujibu wa kanuni namba 29 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2015, tume ilipitia rufaa hizo ikazijadili na kuziamua, ambapo rufaa 9 zilikuwa ni wale ambao walikuwa wameenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi wasiendelee na kampeni. Tume ikapitia ikajiridhisha na rufaa zao ikazikubali ikarejesha kuendelea na kampeni. Lakini wagombea 6 ni wale ambao walikuwa wanalalamika wagombea wenzao 6 wasiendelee na kampeni. Na kitume baada ya kupitia na kujiridhisha rufaa zao hazikupokelewa kwa wagombea 6 wameendelea na kampeni. Na kwa mujibu wa kifungu namba 29, kanuni namba 29 kanuni ndogo ya 5, maamuzi ya tume kuhusu rufaa huwa ni ya mwisho, isipokuwa inaweza ikawasilishwa kama lalamiko la uchaguzi baada ya uchaguzi. Ndugu viongozi wa siasa, sasa tuko kwenye kampeni. Kama sio Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu namba 53 kifungu cha kwanza A na B, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeruhusu uwepo wa mikutano ya kampeni. Kama sio Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mikutano ya hadhara, ni mikutano ya kampeni kuwashawishi wananchi waweze kumchagua mgombea ambaye unamfanyia kampeni. Na hii inaratibiwa na kanuni za maadili ya uchaguzi ambavyo kwa mujibu wa kifungu namba 124 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa, serikali na tume tulisaini kuyaheshimu na kuyakubali na kuyatekeleza maadili ya uchaguzi. Na ukisoma kipengele namba 1.4 cha maadili hayo, ni wajibu wa vyama vya siasa kuwashawishi, kuwahamasisha na kuelekeza wapenzi na wanachama wao kuyaheshimu na kuzingatia maadili ya uchaguzi. Kwa sababu mwanachama chama cha siasa akikiuka maadili ya uchaguzi, kinachoshtakiwa na kuadhibiwa ni mgombea wa chama husika au ni chama chenyewe. Kwa sasa ni kwamba kuna kamati mbili ya Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kamati ya jimbo ambayo inakuwa kamati ya rufaa ya malalamiko yanatoka kwenye ngazi ya kata, na hii kamati ya kata pia ambayo wajumbe wake kwa mujibu wa kipengele namba 5.24 ni mwakilishi kutoka kwenye kila chama cha siasa chenye mgombea wa diwani kwenye kata husika, mwakilishi wa serikali atakayeteuliwa na katibu tawala wa wilaya ambao huo uchaguzi uliopo, na pia mwenyekiti wa hicho kikao anakuwa ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Na malalamiko yote ya ukiukwaji wa maadili yanatakiwa yawasilishwe ndani ya saa 72 tokea ukiukwaji wa maadili umefanyika. Na kamati husika kama kamati ya kata ndani ya masaa 48 inatakiwa imefanyia maamuzi yani rufani hiyo na malalamiko hayo, na rufaa iwasilishwe saa 24 tangu rufani maamuzi hayo yamefanyika, na kamati ya rufaa inatakiwa imeamua ndani ya saa 48 tokea kupokea rufaa ya malalamiko kutoka kwenye chama husika. Daftari kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti inatumika ndani ya mwaka 2015. Jumla ya wapiga kura 333,309 ndio watakaopiga kura kwenye uchaguzi huu mdogo wa kata 43. Na vyama vya siasa mwaka 2015 walipewa soft copy ya daftari hilo na ndio wataendelea kulitumia, lakini tunasema ni kwamba nakala ya daftari tunavisi vyama viwapelekee mawakala wao wa vyama nakala ile ya hard copy waweze kuitumia kwenye vituo vya kupigia kura. Na iwapo kama kutotokea na mkinzano ambao hatutegemei kati ya nakala ya chama ya daftari kwenye kituo na nakala ya tume, basi nakala ya tume ndio hasa itakuwa imeaminiwa kwamba hiyo ndio nakala halisi, lakini mara nyingi huwa haijitokezi. Mheshimiwa Mwenyekiti amelizungumzia vizuri sana eneo hili la vitambulisho vya taifa. Mimi niongeze kitu kimoja tu. Inawezekana kukatokea na mkanganyiko wa majina ya mpiga kura. Kadi alikuwa nayo iliandikishwa kwa imepotea au imechakaa au imeharibika. Jina lake kwenye kadi inaitwa Kailima Ramadhani, ambayo kwenye daftari ndio linaitwa Kailima Ramadhani, lakini kwenye kitambulisho, kwenye passport au driving license au kitambulisho cha taifa ameandikwa Kailima Ramadhani Kombwe. Tume haijatoa ruhusa ya wewe kwenda mahakamani kupata hati ya kiapo kuthibitisha wewe ndiye ambaye kwenye daftari inaitwa Kailima Ramadhani, na kwenye pasipoti unaitwa Kailima Ramadhani Kombwey. Tume haijatoa fursa hiyo. Kwa hiyo amesema Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima majina yote ambayo unataka kuyatumia yalingane na majina yako kwenye daftari. Kwa daftari ndio litakalo linalidi. Ukija na passport yako au driving license au kitambulisho cha taifa, basi kiandikwe majina yote matatu Kailima Ramadhani Kombwey kwa mtiririko na mfuatano huo. Lakini siye ikasema Kombwey Kailima Ramadhani, hata kama ni ya kwako, lakini yakikosea mtiririko basi wewe siye ambaye uko kwenye daftari lile. Kwa sababu ile passport itaitwa pale na wa mahakama sasa watajiridhisha kwamba huyu ndiye na majina yake ndio sahihi. Ndugu viongozi wa siasa, jumla ya vituo vya kupigia kura 884 vitatumika kwenye uchaguzi huu mdogo wa madiwani, na kwa mujibu wa kifungu namba 49 cha sheria ya uchaguzi serikali za mitaa na kanuni namba 40 ya kanuni za serikali za mitaa uchaguzi wa madiwani, orodha ya wapiga kura itabandikwa kwenye vituo siku 8 kabla. Lakini pili, wasimamizi wa uchaguzi watapatia orodha ya wapiga kura vyama vya siasa wakati mwafaka utakapokuwa umefika. Tunashauri viongozi vya siasa muhamasishe wapiga kura wenu kwenda kuhakiki majina yao kwamba wako kwenye kituo gani siku 8 kabla ya kupigia kura. Kumekuwa na changamoto ya karatasi hizi zinapobandikwa kuwa zinachanwa. Kwa hiyo niwaombe tena viongozi vya siasa kwamba muwasihi wanachama na wapenzi wenu ili wasiende kuchana hizo karatasi, kwa sababu wakati mwingine wakichana wanajima haki yao wao wenyewe kutambua yuko kwenye kituo gani cha kupiga kura katika eneo la vituo pengine zaidi ya 5 au 12.